Kauli hiyo imetolewa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, wakati akizungumza na watendaji wa sekta ya sheria na wanamichezo mbalimbali baada ya kumalizika kwa matembezi ya Siku ya Sheria Zanzibar hapo katika viwanja vya Maisara Suleiman mjini Zanzibar. Mheshimiwa Hemed Suleiman ameuagiza uongozi wa mahakama kutoa taarifa mara moja pale utakapobaini uwepo wa kiongozi anayejaribu kuingilia kati mwenendo wa kesi za udhalilishaji, ama kwa kutuhumiwa yeye binafsi au rafiki na hata jamaa wake wa karibu.
Na niseme wazi kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, hatutamvumilia mtu yoyote kwa nafasi yoyote, hata kama wewe umepata uteuzi siku mbili tu zinatosha wewe kuingia kwenye historia, na utatoka kwa sababu ya kutokufuata maadili na ethic za serikali ya awamu ya 8 iliyopo. Kwa msingi huo, kila mmoja wetu naomba atimize wajibu wake.
Amesema matendo ya udhalilishaji yanaonekana kushamiri kila kukicha na kutilia aibu taifa ndani ya kipindi hichi lazima adhibitiwe kwa nguvu zote, huku akiwataka majaji na mahakimu wanaosimamia mashauri hayo kuharakisha kesi zote zinazowahusu watuhumiwa wa udhalilishaji. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alibainisha wazi kwamba ili mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji yafanikiwe, wananchi watakaobahatika kushuhudia matendo hayo katika maeneo yao ni vyema wakabeba dhima ya kutoa ushahidi mahakamani pale watapohitajika kufanya hivyo. Amefahamisha kwamba kinachohitajika kwa sasa ni mahakimu na majaji kuepuka mazingira yanayotengeneza sitofahamu zinazozaa chuki na uhasama hapo baadaye kati ya makundi yanayotuhumiwa dhidi ya yale yaliyodhalilishwa. Siku ya Sheria Zanzibar huadhimishwa ifikapo tarehe 8 ya kila mwaka, ambapo mwaka huu wa 2021 ujumbe mahsusi wa siku hiyo unaeleza wajibu wa mahakama na wadau wa sheria kuendana na kasi ya awamu ya 8 katika kushughulikia kesi. Nikiripoti Rashida Abdi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.